Ongea huko mbele. Wacha nitambue Mama Zamzam dakika moja. Wapi nduru ya Mama Zamzam jameni? Asante.
Asante, asante Jomvu oye! Hebu tuonyeshe tutam ya William Samoei Ruto. Tutam, tutam, tutam. Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako na heshima ya Deputy President, kwa heshima ya mawaziri wetu, mimi nataka kusema hivi Mheshimiwa Rais, umetuchosha kwa maendeleo. Rais anafanya afanyi? Anafanya afanyi? Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie wale ambao wako CLUELESS, wako rudderless, wako MINDLESS, wasikusumbue. Hapa ndani ya Mombasa una jike la simba Mama Zamzam Chimba Muhammad. Mimi natembea nikisema ni tutam tutam. Mheshimiwa Rais, nina maombi mawili kwako. Mimi naomba, nimeona kule Vipingo umeanzisha Vipingo Special Economic Zone. Hapa Mombasa ziko pale Dongo Kundu pia unaenda kuzindua. Mimi nakuomba hapa EPZ tuna wafanyikazi hapa wa EPZ, mshahara wao ni duni sana na wanafanya kazi ngumu sana. Kwa hiyo mimi naomba waongezewe mshahara na waangaliwe pia yale masaa ya kufanya kazi, wasifinywe sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, naomba hapa Jomvu Girls pale, ile ni shule lakini haina perimeter wall na watoto wanakaa pale ni boarding school. Imekuwa adimu sana kuweza kuweka perimeter wall. Kama mama ninayewatotea wasichana, naomba utuwekee pale perimeter wall. Ya tatu na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ulitupatia sisi njia ya kuweza kupigana na gender based violence. Na mimi hapa nimejenga gender based violence center kubwa sana ndani ya Afrika. Naomba tu pia pale hatuna perimeter wall na uweze kuniwekea vitanda vya kina mama pale na furnitures. Otherwise nakuombea Mungu urudi tutam. Wapi tutam ya William Ruto? Tutam, tutam.
Ndugu zetu watu wa hapa Jomvu na Mombasa. Kuna viongozi wengine hapa, niko na Injinia Kiragu, mbunge wa kutoka Limuru, mpigeni makofi. Niko na Elsie Mama County kutoka Kakamega, mpigeni makofi. Niko hapa na Mbuyu mungwana anaitwa Mheshimiwa Naika, mbunge wa kutoka